Na masuala ya vyuo au taasisi nyingine za habari kutokuchukua wanafunzi. Sasa kama nilivyosema, mimi hapa leo nimekuja pia kama kiongozi kwenye sekta ya habari. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kutoa maelekezo kwa vyombo vyote vya habari nchini kuhakikisha vinachukua wanafunzi na kuwapa nafasi wanafunzi wa vyuo waliosomea taaluma ya habari waweze kufanya mazoezi kwa vitendo, watengenezwe zaidi na waje kuwa wataalamu kwenye sekta yetu ya habari. Hii sasa sio option. Sio option tena. Na kama mlivyosikia, kwa sababu tunayo sheria na tunazo sheria za habari kwenye mambo ya magazeti, kwenye mambo ya redio, kwenye mambo ya TV, tutahakikisha kwenye kuhuisha leseni tunaangalia miongoni mwa mambo mengine ambayo chombo cha habari kimefanya, itabidi utuletee uthibitisho kwamba unachukua wanafunzi kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo. Hiyo ndio itakuwa moja ya sifa ya kuhuishiwa leseni nyingine. Bila hiyo tutaanza kukabana, tutaanza kubanana na watu wasilalamike. Kwa hiyo haya ni maelekezo. Nafahamu tuna magazeti na majarida zaidi ya 230 ambayo yamesajiliwa nchini. Haya yote kila mmoja akichukua hata wawili watatu, tutakuwa tumesolve tatizo kubwa sana la kuandaa vijana wetu. Nafahamu tunazo redio zaidi ya 185 nchini ambazo zimesajiliwa na zimepewa leseni, zinatangaza aidha kitaifa, kwenye ngazi ya mikoa. Hawa wote wanisikilize vizuri, tumewapa leseni, zina masharti mbalimbali. Sharti mojawapo kubwa linakuja ni hili, kwenye kuhuisha tutaanza kuangalia umechukua wanafunzi wangapi kwa mwaka katika kuwapa vijana nafasi ya kujifunza zaidi. Tunazo television mbalimbali zaidi ya 40 nchini. Hizi zote pia agizo linawahusu kwamba tuwasaidie vijana wetu wanaotoka vyuoni kwenye vyuo mbalimbali kupata nafasi ya kujifunza kwa vitendo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.